Kwanza tunafanya kazi vizuri kwa ushirikiano mkubwa, lakini kipekee ni mtu mnyenyekevu na msikivu, tunafanya kazi vizuri sana. Naomba tumpigie makofi. Amesimama hapa makamu wa rais wa GGM ameeleza mafanikio tuliyoyapata kwenye mazungumzo, hasa kwenye vigingi. Naomba nikiri kama mwakilishi wa wananchi waliokuwa kwenye mateso haya kwa zaidi ya miaka 25 kwamba mwelekeo ni mzuri. Tumefanikiwa kumaliza tatizo la Samina, watu wamelipwa fidia zao, na kwa kweli wamepisha eneo lile na wengi wamepata pesa na wamejenga nyumba nzuri kabisa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini. Nafahamu tunaendelea na mazungumzo kwenye maeneo matatu yaliyobaki: eneo la Nyamalembo, eneo la Nyakabale na eneo la Magema. Taarifa nilizo nazo, mazungumzo haya yanakwenda vizuri, na mimi natamani kuona mazungumzo hayo Mheshimiwa Waziri yanakwenda yanafika mwisho. Lakini kimsingi nimetiwa matumaini sana na namna ambavyo tunaendelea nayo vizuri. Bado tunabishana kwenye eneo la mipasuko, lakini naamini ofisi yako inaendelea kulishughulikia. Lakini pia bado utekelezaji wa maeneo ambayo yamekuwa relinquished, ambayo tulisema tutahamisha vigingi, eneo hilo bado halijatekelezwa. Sasa sijui ni kwa sababu labda ya kubadilisha ramani au namna gani, lakini tunaamini kule tulikosema ubishani haupo, basi tungemalizana ili sisi halmashauri tuweze kupeleka huduma. Lakini kipekee tunakupongeza Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo unalishughulikia. Jingine ambalo ningetamani kulisema hapa, tunakupongeza pia kwa namna ulivyochukua changamoto ya CSR. Tumeizungumza mara nyingi sana na viongozi wengi wameizungumza, lakini uliitisha kikao Dodoma, ukaitisha wadau, ukatusikiliza, na ninaamini kwamba kamati yako ya nishati na madini ambayo mimi ni mjumbe pia tutapata muda wa kukushauri ili kuweza kupata ufumbuzi. Kwa nini ni muhimu sana kujadili jambo hili Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu? Hata jana wakati tunafanya mashindano, tunakimbiza mwenge, wakimbiza mwenge wamegundua kasoro nyingi ambazo haziwezi kushughulikiwa kama sisi tutaendelea kuwa third party kwenye jambo hilo. Na sisi lengo letu ni zuri. Tunawashukuru sana wawekezaji kwa kujitoa, na wananchi wanatambua kwamba miradi hiyo ni muhimu kwao.